Mimi ni Bakari Suya, asante kuendelea kuikumbatia Tambua TV pamoja na Dr. Mandai TV. Hii leo tuna mada inayosema maziwa mtindi kichocheo cha usingizi. Maziwa ya mtindi kichocheo cha usingizi. Wewe unasema ukinywa uji ndo usingizi unakushika. Sasa sikia hii. Mtaalamu anatuambia tatizo la kukosa usingizi limekuwa la kawaida katika jamii yetu, hasa kwa kundi la jamii ya watu wanaojiweza. Wengi wanalalamika kukosa usingizi au kupata usingizi na kuzinduka baada ya muda mfupi. Sababu ya kukosa usingizi ni pamoja na msongo wa mawazo, kufanya kazi kupita kiasi, udhia, kuvuta sigara, kushiba sana, unywaji chai au kahawa nyingi na kuwa na njaa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mambo yako mengi, mambo ni mingi, muda ni mchache. Mtaalamu ametuambia hapo kuna masuala ya usingizi, kukosa usingizi ni pamoja na msongo wa mawazo na mawazo mengi. Mtu labda mapenzi yamekuboa, kazini kumekuboa, ujue watoto wanaendaje shule, unakuwa na msongo wa mawazo kibao, mama nyumbani, hali hivi. Kwa hiyo naona inasababisha kufanya kazi kupita kiasi. Tunafanya kazi nyingi sana sisi wanadamu kupita kiasi. Mwisho wa siku akili zetu zinachoka. Wanadamu anatakiwa upate muda wa kurefresh mind, kupumzika. Jaribu kuangalia hata vitu ambavyo vitakufanya unaweza kuenjoy na kupotezea mambo mengine. Lakini pia kuvuta sigara, mtazamaji, na jambo ambalo nasababisha hilo, kushiba sana, unywaji chai au kahawa nyingi na kuwa na njaa. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo mtaalamu Mandai anavitoa ama amevitaja hapo. Sasa atuambie, ili kuondoa tatizo hilo ni vyema kurekebisha visababishi tajwa, lakini pia tumia mtindi kumaliza tatizo hilo. Kabla ya kwenda kulala, kunywa glasi moja ya maziwa mtindi na mengine paka kwenye paji lote la uso, utapata usingizi bila shaka. Au kabla ya kwenda kulala, kunywa glasi moja ya maziwa fresh yaliyochanganywa vizuri na kijiko kimoja cha mezani cha asali. Hivi ni vitu ambavyo mtazamaji, lazima tujiwekee utaratibu, yani sio mpaka ambavyo unajua kuna mwingine anaenda maybe hospitali mpaka ambaye na daktari kula matunda, labda kula nyama au kula nini, kula nini. Ni vitu ambavyo sisi wenyewe tujiwekee utaratibu. Lazima tujiwekee utaratibu wetu kwamba mimi kwa wiki at least labda nile nyama, kwa wiki at least labda nijikaze nitumie nipate matunda, matikiti maji, labda maziwa kama hivyo. Hii inasababisha kutengeneza miili yetu kwa katika hali ya ubora. Mimi naamini mtazamaji, wewe ni mwelewa mkubwa sana, ndio maana umeshika simu yako hivi sasa na unatazama Tambua TV online pamoja na mtaalamu pamoja na Dr. Mandai ili uweze kufahamu tiba hizi. Kwa hiyo lengo letu ni wewe kuendelea kupata. Kama una tatizo hilo, basi fika kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa yeyote, natumia tiba lishe na virutubisho kuondoa changamoto mbalimbali zimkabili mwanadamu. Acha kuteseka na maradhi yaliyoshindikana. Simu 0745 900 600. Kama unataka maelezo ya kina au andika kwa email drmandaitz@gmail.com au tembelea TV ya Tambua TV pamoja na Dr. Mandai upate kufahamu haya. Utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako. Langu jina ni Bakari Suya. Instagram, Facebook natumia jina hilo moja tu la Bakari Suya. Endelea kuwa nami.